Ofisi ya Mrajisi wa Asasi Zisizo za Kiserikali Zanzibar imekamilisha zoezi la ukusanyaji wa maoni juu ya rasimu ya pili ya sheria ya NGO baada ya kukutana na wadau wa asasi hizo katika mikoa yote mitano ya Zanzibar. Akizungumza wakati akifunga mkutano wa ukusanyaji wa maoni kwa wadau wa mkoa wa Kaskazini Pemba uliofanyika katika ukumbi wa kiwanda cha Makonyo Wawi Chake Chake, mkuu wa wilaya ya Wete Bimgeni Hatibu Yahya kwa niaba mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba amepongeza ofisi ya Mrajis kwa kuchukua juhudi kubwa ya kuweza kuwashirikisha wadau wote kutoa maoni yao katika rasimu hiyo tokea awali.
Chukua juhudi za makusudi kuzishirikisha jumuiya zisizo za kiserikali katika kujadili mambo yanayowahusu. Kwa upande wangu, nawapongeza sana kwa kutilia maanani umuhimu wa mkutano huu wenye lengo la kufanya majadiliano yatakayopelekea kuwa na sheria bora ya jumuiya zisizo za kiserikali. Ndugu washiriki wa mkutano huu, sasa nianze kwa kusema serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua mchango mkubwa unaotolewa na jumuiya zisizo za kiserikali katika kuleta maendeleo ya kijamii na ya kiuchumi hapa kwetu Zanzibar. Vile vile serikali imeonelea umuhimu wa kuifanyia maboresho sheria ya jumuiya zisizo za kiserikali na kukidhi haja ya muda mrefu ya jumuiya hizo ya kuitaka serikali kufanya marekebisho ya sheria namba 6 ya mwaka 1995 kwa maslahi ya jumuiya zenyewe.
Awali, mrajisi wa asasi zisizo za kiserikali Zanzibar Ahmed Khalid Mohamed amezishukuru NGO zote za Zanzibar kwa ushiriki wao wa kutoa maoni katika rasimu hiyo kwa weledi.
Ya NGOs, basi tutarudi kwao, tutawapa mrejesho na hatimaye waone, je, maoni yao yameingizwa, lakini pia vile vile kama kuna la ziada basi waweze kuyaingiza, na ili tuweze kutoka na rasimu ambayo ina baraka tele, ina maoni, ina ushauri kutoka kwa walengwa wenyewe ambao ni wanajumuiya zisizo za kiserikali, yani NGOs. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya ofisi ya Mrajis mimi nataka niwashukuru sana sana kabisa NGOs zote za Zanzibar kwa ushiriki wao na mzuri ambao umeweza kutoa michango muhimu kabisa, na tuna imani kubwa kwamba kukamilika kwa sheria hii tutakuwa na weledi mkubwa wa kufanya kazi zetu.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wakapata nafasi ya kutoa maoni yao katika rasimu hiyo iliyowasilishwa na mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali Zanzibar, Salum Mohamed Abdalla.
Ningewaomba wanasheria, wakati tunafanya hii sheria yetu inakuja, basi itafutwe timu ifanye research ili tuone kwamba Zanzibar imebadilisha hizi sheria kwa sababu ya asilimia fulani ya jumuiya zilikuwa zinaandika miradi yao zikiingia kwenye mambo ya kisiasa.
Au hizi sera ambazo zinawekwa inabidi ziangaliwe, kwa sababu tunategemea kwamba director au huyu mkurugenzi ni kwamba wao ni walezi wa taasisi na NGOs. Kwa hiyo inabidi tukae pamoja, kama kuna issue ambazo zinaendelea katika taasisi au jumuiya haziko sawa, inabidi aidha kutoa taarifa mapema au kujua source ya tatizo ni kitu gani.
Lakini sasa hii mwanasheria naomba mujitahidi kuiweke katika good position. Maana imeonekana kwamba mambo mengi huyu mkurugenzi mkamfanya hata hajisahau kwamba kuna vyombo vingine ambavyo kwa hata mahakama inaweza ikazuia oda ya mkurugenzi isifanye kazi.
Na hii ni sehemu ya uwasilishaji wa rasimu hiyo.
Kwanza tunasema kutakuwa na bodi ya uratibu, lakini kifungu cha pili sasa ni muundo wa hiyo bodi wenyewe itaundwa na wajumbe gani? A ni mwenyekiti ambaye atateuliwa na rais kulingana na elimu yake, lakini na uzoefu. Lakini hapo tumeongeza kitu chengine, Ingawa hapa hakionekani kwamba wengine walipendekeza kwamba afanye mashauriano na jumuiya na waziri.
Mikutano hiyo imeendeshwa kwa pamoja kwa kushirikiana kati ya ofisi ya Mrajisi wa asasi zisizo za kiserikali Zanzibar, mtandao wa asasi za kiraia Pemba PACSO, chini ya ufadhili wa PAX. Mimi ni Ishaka Mohamed, Jicho Letu TV Online. Ofisi